ODM. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mokratego Edi, lakini maseneta wamenituma nikuambie tunataka harusi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Hawezi baki single. Kuna seneta amebaki, yule amebaki ni boss wangu Mheshimiwa Deputy Party Leader Senator Osotsi. Kwa hivyo mimi nitasema machache alafu nimuite Osotsi ndiye atatuitia gavana wa Siaya ambaye ameketi hapa na kusikiza vijana, Mheshimiwa James Orengo. Vijana oye! Vijana oye! Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, yeye alikuwa na moyo wa kufungulia vijana mlango na kutufunza. Mimi nikichaguliwa katibu wenu mkuu mwaka wa 2018 nilikuwa na miaka 35. I was 35 years old within the meaning of a young person in this country. Nataka niseme baba, mahali umeenda, Mungu akuweke mahali pema peponi, lakini sisi ambao tunajiita vijana wako na wanafunzi wako tutazidi kusukuma sera za chama cha ODM. Vile dada yangu Winnie amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani. Watu wakiona ODM wanafikiria nini? Sisi ndio chama cha kupigania haki, sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama Sifuna, niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukivaa hii kofia ambayo imeandikwa ODM, ukumbuke yale maadili ambayo baba alikuwa anasimamia. Mheshimiwa Winnie Odinga, wengi wanasema mambo ambayo waliambiwa na baba wakiwa peke yao. Kila mtu anasema hiyo, na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Baba alituambia tukiwa wote ya kwamba we must keep the identity of this party called ODM as a separate entity from any other. Unapovaa hizi kofia ukumbuke miaka 20 ambayo imepita, ni watu wangapi wameuawa kwa sababu ya kusimama na baba na kusimama na haki. Ni watu wangapi wamejeruhiwa. Hata siku ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga watu walipigwa risasi pale Nairobi na kawawa. Kufikia leo ninavyozungumza, hakuna mtu katika serikali kuu ambaye amezungumza na hizi familia. Mimi nawaambia hiyo si haki, na sisi kama wana ODM hatuwezi kunyamaza wakati ambapo maovu yanatendeka. Nataka niwaambie mimi niko ngangari. Kama Sifuna mimi niko ngangari, siwezi kutishwa na mtu yoyote. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi, ama nyinyi ni watu wa kuingia baridi. Hawa viongozi hawa tulikuwa nao wakati huyu Drogba wa Embakasi South ulikuwa pale. Siku ile baba amesema tunaingia kwa barabara, tuko Chungwa House. Wengine wanasema oh, leo baba ukitoka inasemekana kwamba utauliwa. Akatuambia kama wewe ni muoga baki hapa, lakini sisi tunaenda wapi? Kwa barabara. Tulikuwa Embakasi South na nyinyi pale Kware wakati walijaribu kuua baba. Wanafikiria tumesahau. Wanafikiria tumesahau baba alituonyesha risasi walipiga kwa gari yake. Mumesahau nyinyi?
Joey! Joey!
Mumesahau nyinyi? Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. Haitawezekana. Mimi nataka niwaambie, mimi tu, mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue. Joey, Joey, Joey. Mimi. Haiwezekani. Lazima tutaambiana ukweli. Kama mambo haiendi sawa, lazima tuseme mambo haiendi sawa. Na nataka niwaambie, kuna watu wanasema Kuna watu wanasema ati ndani ya ODM hakuna mtu anaweza simama urais. Yaani mimi nikiangalia hapa mi naona marais. Mimi naona marais. Huyu Crystal amesimama. Tukimwagika nyuma yake sisi wote anashinda uchaguzi. Wewe Drogba, wewe kutoka Embakasi South, hii jeshi yote ikisimama nyuma yako unashinda uchaguzi. Nataka wananchi, wanachama wa ODM mrudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu ya kuombaomba. Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Mtu akupee ama akuue, hakuna tofauti hapo. Kama hatuwezi pata haki yetu, hatutaomba haki yetu. So nataka niwashukuru sana nyinyi wanachama, haswa vijana. Kila siku baba alikuwa anaenda kwa barabara kuandamana kwa ajili ya haki za wanadamu na binadamu wa Kenya, mlikuwa mnajitokeza. Nataka kuwaambia msichoke, msichoke, sawa sawa. So kwa hayo mengi, nataka nimkaribishe ndugu yangu hapa ambaye ni senator wa kaunti ya Vihiga na deputy party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Asante sana Mheshimiwa Osotsi, kabla uzungumze, ninaleta salamu za mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Alikuwa ajiunge na sisi, ameenda graduation ya university fulani, lakini alisema by kesho atakuwa amefika hapa muweze kumkaribisha. Asante sana, karibu Mheshimiwa Osotsi.
Haya vijana oye! Vijana, hebu nisalamie mkono, mkono. Haya, yangu ni fupi. SG amesema kila kitu, na mimi ile mambo yote amesema ninaunga mkono, lakini nataka kusema hivi kwamba chama cha ODM ndio chama cha vijana. Kwa hivyo nyinyi vijana mkae ngumu kwa chama cha ODM. Unajua juzi watu walikuwa wanasema ni nani mwenye Gen Zs? Wanauliza nani mwenye Gen Zs? Lakini ile siku baba alikuja kutoka India ndio walijua mwenye Gen Zs ni nani. Kwa hivyo baba amewawacha kwa chama cha ODM. Sisi kama viongozi wa ODM tumekubaliana kwamba Youth League ya chama cha ODM tutaingiza nguvu ndani. Na mimi nataka kuwaomba kwamba leo tunaadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM. Tungependa na tutawasaidia mufanye mikutano kama hii ya vijana kwa kila region, ikiwezekana kwa kila county, ndio tuchukue vijana wote, majenzi wote waingie ndani ya chama cha ODM. Nikiguza kidogo ile SG amesema na ile Winnie amesema, sisi kama ODM, sisi hapana chama ya serikali, sisi hapana chama, we are not a government party, we are an opposition party. So those who have been telling us different things, I want to tell them today, please give us a break. Na nyinyi vijana mukae ngangari, maovu ikifanyika, we will talk against the ills in the society. Ama namna gani? Na sasa sisi mnasema broad base. We have a 10-point agenda ambayo is not PR, it must be implemented. Na baba alisign mkataba wa kusema kwamba those 10 points agenda must be implemented by March 2026. It is not far from now. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia wale wako kwa serikali, tuna vijana wetu wengi ambao wako gerezani, wale walikuwa kwa maandamano. Tuna wengine wako kotini. You do not need a commission to get those boys and girls from prison. You do not need a commission to help them with their court cases. Mimi najua wengi wako hapa, wako na case kotini. Kwa hivyo we cannot be talking about broad base, broad base when our youth are rotting in prison. That issue must be addressed. But ya muhimu, sisi tutasimama imara. Na juzi nimesema we want to bring everyone together in the party. We want to be united. We want to gather all and scatter none. Lakini wewe ukijaribu kuleta mvurugo ndani ya chama ati kwa sababu unataka kutupeleka mahali ingine, sisi tutatwanga wewe. Na nyinyi vijana si mtasaidia kutwanga hao? Long live ODM. Long live ODM. Sasa wacha nimkaribishe kijana wetu ambaye alianza siasa kama ako Gen Z na saa hizi ndio patron wetu wa Youth League, wakili, Senator, Governor James Aggrey Orengo. DJ, DJ.
Amolo Wunyalego Raila odhi ochweyo kothi joka ng'ong'a o. Piny okuyo, piny otimo koko, Agwambo Wunyalego tingo odhi ochweyo. Agwambo tiwe wagi ng'a wudi Bondo lit. Raila tiwe wagi ng'a omino buru. Niwini ywak malit. Niwini ywak malit. Mama Ida ywak malit. Raila to koro dhiyo. Agwambo to koro ionge. Raila to koro ionge wuod Sakwa Bondo. Oganda ODM wadong' gi ng'ate waywago Amolo kiu joka ting'ani. Raila to koro ionge. An Agwambo to koro ionge wuod Bondo be. Orengo gi ywak malit. Norengo gi ywak malit. Sifuna gi ywak malit. Sifuna jo ywak malit. Osotsi gi ywak malit to Raila onindo. In mitala Molo. In mitala Molo Raila ni tibiro wito komu mang'ongo. In mipiem ga Molo. In mipingo tingo kegone tibiro wito komu mang'ongo. Gachagua nyocho pingo Raila sano ywak malit. Gachagua nyocho pingo Raila sano ywak malit. Gachagua to ywak malit e ir Abolo. Jowi! Jowi!
Tendawili.
Asante, asante. Mombasa oye! Sijawasikia Mombasa oye! Nairobi oye! Siaya oye! Na Kenya Mubimba oye! Long live, long live ODM, long live! Asante sana Deputy Party Leader pamoja na Mheshimiwa Sifuna ambao ni katibu mkuu wa chama cha ODM na pamoja na kiongozi Ketora, President ya Youth League. Mimi nina machache sana, niseme ama siseme? Kwanza pamoja na nyinyi tuna huzuni kubwa sana kwa kupoteza baba yetu Tena kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Na ya pili, shukrani kwa Oburu jana kuteuliwa kirasmi kama party leader. Lakini nataka niseme hivi, nataka munisikie. Nimekuja hapa kusema kitu ambayo nataka munisikie. Jambo la kwanza, kuna wale kila mahali wakienda wanapendelea sana kusema mambo ya broad based. Mimi nataka niongeleshe wale ambao wamekuja hapa juu ya hii mambo ya broad based. Nataka munisikie. And I'm telling you, the youth of this country, that if you go to sleep, if you go to sleep, Kenya will go down. Kenya will go down. The party called the African National Congress in 1952 in South Africa, when that party was going down, it turned to the Youth League of the African National Congress. And the president of the Congress at that time was none other than President Mandela. He is the one who woke up the leadership in ANC to fight for the freedom in South Africa. Any party without a strong youth movement cannot survive. Any party without a strong youth movement cannot survive. Na hapa jirani, Tanzania under TANU had one of the strongest youth movements in this part of the country, of the continent. Ukienda Tanzania, vile Mwalimu Nyerere alisema, Watanzania wanataka mabadiliko, lakini wakikosa mabadiliko ndani ya CCM, wataitafuta mabadiliko nje ya CCM. Mnaona kama Watanzania sasa wanataka mabadiliko na mageuzi nje ya chama cha CCM. Kwa hivyo mimi nawasihi vijana ya kwamba chama hii cha ODM lazima muwe kwa mstari wa mbele. Lazima muwe kwa mstari wa mbele. Kuna wale ambapo wamestarehe tayari, wamestarehe na kuguruma kila mahali kusema ya kwamba tuko kwa broad based, lakini wamesahau kwamba katika bunge, katika Senate, chama ambao inaongoza upinzani katika Senate na katika National Assembly ni chama cha ODM. Chama cha ODM. Sifuna is the deputy whip in the Senate for the minority. So I urge you, Raila was so clever, so clever that he did not leave us just to be in the broad base. He wanted us to be the voice of the people, and that is why ODM is leading the forces within the National Assembly and in the Senate. Kwa hivyo mimi kama James Orengo nataka niungane na vijana. Mambo bado. Mambo bado. Mimi at the age of 30, when I was 30 years old, I brought a motion of impeachment against President Moi during the one-party era. Because we want governments that are accountable, that are accountable. And now, as we speak, I dare say Ruto needs ODM. It's not ODM that needs Ruto. Sijui mnanisikia? There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear. And I was very happy when Dr. Oburu said ODM haitamezwa. And I'm very happy to hear what Winnie said. The liberation parties in Africa, all over, they are dying. Ukienda Tanzania, CCM imekufa. Ukienda Uganda, UPC ilikufa. Ukienda Zambia, party ya Kaunda inaitwa UNIP ilikufa. Kila mahali the liberation parties were dying because they forgot the people. I asked the leadership in ODM. ODM is a party of the people. By the people, for the people. ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad base. In law and in politics, there is nothing like that. That I can tell you. Tell me, if in 2027 you make Ruto the president, where does that leave ODM? Where does that leave ODM? In 1963, we had many parties. Kulikuwa na KADU na vyama vingine, na waliambiwa ya kwamba si sawa kwa upinzani, na wakina Ngala wakaenda kwa KANU, na vyama vyote vikaenda kwa KANU. And we had to go to the streets to make sure that we have multi-party system of government. So, Raila, what Raila has left is bigger than all the four presidents who have ruled Kenya could ever live. Raila is bigger than Kenyatta. Raila is bigger than Moi. Raila is bigger than Kibaki. Raila is bigger than Uhuru. And Raila is bigger than Ruto. And I don't know why this party is becoming a party of cowards. I don't know why you won't be a party of cowards. In this party, kuna wana ODM wanaanza kusema we will be in government or we form the next government. In the world of politics, you better decide what you want. You cannot go around the country telling wananchi that we'll either be in government or be part of the government. A strong party like ODM must be sure of what we want. We must be sure of what we want. And if ODM cannot produce a presidential candidate, then which party can produce a presidential candidate? Take Senegal. Senegal, The president of Senegal is less than 35 years old. He was brought from prison. Alikuwa amefungwa ndani, akatoka kwa prison, kwa jela, kwa sababu watu walijitokeza kama Gen Zs na wengine, and from prison he became the president. What do you want to tell me? Me, I would never support a position from a party which Raila has been built. Tunaanza kubembeleza. Tunaanza kubembeleza. There is no way how ODM can bembeleza Ruto. I can tell you. Hiyo ni ujinga mkubwa sana. Hiyo ODM is the party with the troops. ODM is the party with the troops. Nyerere alikuwa anasema kuna tofauti baina mpumbavu na mjinga. Mpumbavu hata mueleze kwa masiku ngapi hawezi akaelewa, lakini mjinga ukimsomesha anaweza kupata akili. Wale watu ambao wanasema ODM cannot have a presidential candidate, hiyo ni upumbavu, upumbavu, upumbavu. ODM fire! ODM fire! ODM fire! ODM fire! When Raila Amolo Odinga was about to be killed, that gun, the police who was holding the gun during the demonstrations, hiyo bunduki, nani alikuwa komanda hiyo bunduki? Nani alikuwa komanda hiyo bunduki? Na kule tulienda kotini kama mawakili tukisema ya kwamba kura za Raila ziliibwa. Ni Sifuna aliiba hizo kura ama ni nani? Mimi nawasihi watu wa ODM. Winnie said something very good which Sifuna repeated. And at a deputy party leader, you repeated it. ODM is a party of the people. ODM is the party of the people. We the people. We the people. We the people. I urge you, I urge you, I urge you, let us not let this country go to the dogs. It is only ODM. If you leave this country, even to the opposition that I see, this party will go to the dogs. But if ODM is strong, and you stand on the basis that your leader Raila Amolo Odinga wanted a strong and free country, we must fight everywhere. We must fight everywhere. Na mimi kama kuna watu wanauoga, kama mnauoga, msiuze uoga kwetu. We are prepared to go back to the streets. Me as James Orengo, I am prepared to go back to the streets.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende.
White on this.
Vijana munataka nani? Wazee munataka nani?
Tunataka baba. Joey, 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 Joey.
Joey, Joey,
Joey. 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 Joey.
Tendawili.
Serikali gani? Serikali gani iliua Ojwang? Serikali gani iliua Ojwang? Ni serikali ya ODM ama ni ya UDA? When Raila Amolo Odinga agreed to form a government together, it was constitutionalized. Iliwekwa kwa sheria. Hapana MOU. MOU is not as good as a marriage certificate. MOU is not a legal document, is not enforceable, is not registrable under the Political Parties Act. So ile imebaki ni kuuliza nyinyi vijana, how many of you are prepared to fight for the people? How many of you are prepared to fight like Raila? And when we fight like Raila, we will fight on the side of the people. You will fight on the side of the people. Na nikimalizia, I want you to listen this. Raila built a strong party in the coast because of what the party stood for on the land question. This is how ODM won the coast, on the question of land. If you want to know why ODM is strong in all the cities, all the urban areas, is that ODM was the party for the poor, for the downtrodden, for the jobless. If you want to know why ODM was strong in Northeastern or was strong in Turkana, is because ODM was fighting against historical injustices. Hiyo tukiwacha, ndugu zangu, tukiwacha hiyo, then ODM will die. ODM will die. But if we fight like Raila, na kama nyinyi ni mashujaa, ODM will remain the strongest party in the land. ODM will remain the strongest party in the land. And the legacy of Baba is OD. Legacy ya Baba ni ODM. Legacy ya pili ya Baba is multipartyism. Ya tatu is human rights. Ya nne is the new constitution. Unajua wenzetu hawakutaka new constitution. Na ya mwisho, but not the last, is devolution. Is the party of devolution. So as I leave this stage, I am telling you, and I'll ask Kentora, I'll ask Osotsi, I'll ask Sifuna, I'll ask Babu Owino.
They tried to kill it many years ago, killing the prophets of reggae, destroying the prophets.
Baba, Baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Aibo. Ay, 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 ay. Aibo. Goza, goza, ay,
Bana, asanteni sana Mombasa, asante.
ay.
Haya, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mmesikia hakuna kubanduka, si ndio? Sasa tuko na event jioni na tunaomba tutakutana pale. Tunataka tumkaribishe Susu.
Kule. Everybody say what? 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 Hey! Nianze na wapi nimalize na wapi? Kando katikati, haya twende basi. Nianze na wapi nimalize na wapi? Kando katikati.